Al-Imamu Ali alayhi salatu wassalam asema akizungumzia upole, alhilmu nuru jawharuhu al-aql, alhilmu tamamu al-aql, alhilmu nidhamu amri al-mu'min, alhilmu khalilu al-mu'min wa waziruhu, jamalu rajuli hilmu, idha lam takun haliman fatahallam. Imamu Ali alayhi salatu wassalam auzungumzia upole, asema upole ni nuru ambayo yahifadhika katika chombo cha akili. Pole sehemu yake ya hifadhi ni akilini, ni katika akili. Lakini upole huo huo ndo utajuza akili ya mtu, utajuza kutimia kwa akili ya mtu. Vile vile asema upole ndiyo nidhamu ya mambo ya muumini anayoyafanya, na upole ni rafiki wa muumini na ni msaidizi wake. Jamalu rajuli hilmu, na uzuri wa mwanaume ni ule upole wake. Anamalizia kwa kusema idha lam takun haliman fatahallam, ikiwa wewe si mpole, huna sifa ya upole, basi jitahidi kujipamba na sifa hii ya upole. Nimalizie na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi asema, walladhi nafsi biyadihi ma jamaa shay'un ila shay'in afdalu min hilmi ila ilmi. Mtume anasema, namwapia yule ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, hakuna kitu kilichokusanywa au vitu viwili vilivyowekwa sehemu moja, hakuna vilivyokuwa bora zaidi ya upole kukusanya sehemu moja na elimu. Ndugu zangu, upole ndio wajuza ukamilifu wa akili ya mwanadamu, na uzuri wa mwanaume ni upole wake. Lakini kama si mpole, basi jitahidi kujifunza na kuifanya nafsi yako kuwa na sifa hii tukufu. Walhamdulillahi rabbil alamin.